Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Naona kuna sura geni hapo, wageni waalikwa walioambatana na katibu wa wilaya, lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa kiroho, wa kidini, tuko nao sana kwenye mikutano yetu na hadhara mbalimbali. Lakini kwa muhimu kabisa nitambue uwepo wa wana Magurumbasi na wana CCM na wananchi wote wa kata ya Keko. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katibu, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika yale ambayo wananchi wetu wameona kuna changamoto kwenye mtaa wetu wa Magurumbasi A. Lakini kwa utaratibu wa chama tunakifahamu kwamba mtaa wetu tumefanya mambo mengi tangu 2020 tulivyoingia madarakani, 2017 wakati tuliingia kwenye uchaguzi wa chama, walikuta kata ipo kwenye mikono ya wapinzani. Kwa hiyo viongozi hawa unawaona kuanzia ngazi ya tawi mpaka kata wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunarudisha kata yetu mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza ni kuhakikishie kwamba chama kwenye kata ya Keko kiko imara na viongozi hawa unawaona kuanzia ngazi la shina, tawi, hatimaye mpaka kata wako imara, na tunakuhakikishia kwamba tutaendelea kuongoza mitaa yote mitano, lakini hatimaye kata ya Keko chini ya kivuli cha Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ndugu kiongozi, niseme tumepokea maelekezo yako kuhusu wakandarasi, lakini niseme mkandarasi wa mtaa huo kwa jinsi alivyofanya vizuri amepewa na mtaa mwingine ambapo tayari kulikuwa kuna mkandarasi lakini alikuwa anasuasua. Kwa hiyo tulimuondoa yule na tulimpa huyo, hatimaye mambo pia kwenye mtaa ule yanaenda vizuri. Kwa hiyo kwenye mtaa ya Keko Magurumbasi A na Magurumbasi B kwa nafasi za mkandarasi ni kuondoe shaka kwamba yuko vizuri na anatekeleza yale ambayo wananchi wanahitaji afanye. Lakini hapo hapo nizungumzie swala la shilingi 3,000, ndugu katibu wa wilaya. Hili jambo sio kwamba tunalizungumza sana kwenye full council, kwa sababu hapo ilipo tayari Temeke ina changamoto kubwa sana. Hatuna dampu letu, tuna dampu la kutegemea ambayo ipo katika wilaya ya Ilala, na hivi tunavyozungumza takataka asilimia 65 tu zinafika dampu. Ina maana kuna takataka za Temeke asilimia 35 hazifiki kwenye dampu, zinaishia kwenye mifereji, zinaishia kwenye maeneo ambayo sio rasmi, hatimaye tunachafua sisi wenyewe mazingira yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo shilingi 3,000 tumeipokea alivyosema katibu wa tawi, na si mara ya kwanza kwamba imeibuka kwenye mikutano yetu ya hadhara, ni hata kwenye mikutano ya serikali zile za kawaida tunaoita wananchi wote. Tumeipokea hiyo changamoto kwa mara kwa mara, lakini bado tunaendelea kuifanyia kazi, kwa sababu ukiona uwiano ya fedha ambayo tunazipokea kwa wananchi na jinsi ya kuondoa yale takataka na kuyapeleka kwenye dampo, bado hela hazitoshi. Na pamoja na kwamba 3,000 kuna baadhi ya wananchi wanatoa, bado halmashauri inabidi ifidie hela zingine ili ziweze kwenda katika sehemu stahiki. Na juzi katibu kata ni shahidi na baadhi ya viongozi, tulikuwa na mkurugenzi wa halmashauri, tuliagiza gari 6 na tulifanya usafi wa soko tarehe 24 ambayo tulipewa mwongozo na mkuu wa mkoa. Kwa tarehe 23 tulifanya kimtaa, lakini tarehe 24 tuliagiza gari kwa fedha za halmashauri kuhakikisha kwamba tunaondosha takataka zilizojaa kwenye soko na maeneo yanayo ndugu katibu, nimepokea pia maelekezo yako ya kusema mambo hadharani, kuyasemea kazi ambayo tunafanya kwenye chama, na tutafanya mkutano wa hadhara kwa maelekezo yako ya tarehe 4 mwezi wa pili. Na pia Hapo hapo nitaongezea kwamba lile soko la DMDP alivyosema kiongozi, tunatarajia kuleta, kwanza niseme kabisa kwa moyo wa dhati kwamba katika wilaya mzima kwenye DMDP fezi ya pili ni kata ya Keko tu imepata soko. Baada ya kujenga hoja na baada ya World Bank wenyewe wameshafanya ziara takriban mara tatu kwenye maeneo yetu na wakaona kitu kinaitwa cluster. Cluster ni kwamba watu wengi wanafanya biashara katika eneo ndogo, ambapo sasa hivi tunahitaji miundombinu yanayoenda hewani. Kwa hiyo ndugu katibu, kwa utaratibu ambao tumejiwekea, tumeomba pale na imepokelewa kwa ajili ya kufanyia kazi ghorofa zisizopungua 7, ambapo ndugu zetu wote tuna vijana zaidi ya 2000 wanaojishughulisha na masuala ya furniture. Na Keko Furniture ni jambo la kihistoria. Mimi na imani Keko Furniture imekuja hata kabla ya hiyo miaka 47 ya chama. Ina maana watu walikuwa wanaleta mbao kata ya Keko na furniture zinachongwa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza historia hiyo na kuhakikisha kwamba tunawapa miundombinu rasmi. Miundombinu rasmi hiyo sio kwamba itawasaidia wananchi pia na kuongezea kipato cha kata na kubadilisha mazingira, lakini pia itawaweka rasmi. Wataweza kukopeshwa kwa sababu kipindi hichi wanafanya kazi kutoka makazi za watu. Ina maana hata benki akija anakopesheka kutokana na mzunguko wake wa fedha, lakini kwa sababu hayuko katika maeneo rasmi, basi anakosa hiyo fursa ya kukopesheka. Kwa hiyo ndugu katibu, nikuhakikishie kwamba hiyo soko inakuja, labda Mungu mwenyewe asitake, lakini kwa nguvu za Mungu na kwa utaratibu na hoja ambayo tumejenga sisi kama viongozi, soko linakuja. Na pamoja na soko hiyo, sheria ya Benki ya Dunia ni kwamba wakileta miundombinu kama hayo, lazima waboreshe barabara zinazoelekea kwenye jengo hiyo. Kwa hiyo kuna kilomita 2.7 za barabara ambapo zitawekwa zege ambayo itakuja kuungana na hiyo soko. Ina maana barabara zote za Keko Magurumbasi A, kuanzia hiyo mtaa wa Diwani, ile mtaa wa Kariakoo ndogo, hiyo mtaa wanapotengeneza sofa karibu na National Housing, hizo mitaa zote zinaenda kuboreshwa kwa kiwango cha zege. Ndugu katibu, kipindi hichi wakati tumeingia madarakani tulikuta kuna uhaba mkubwa sana wa barabara kwenye maeneo ya viwanda kilomita 1.4, na ilikuja kupimwa nikiambatana na mbunge, tukaona kwamba kipindi hichi ndio kipewe barabara sasa, wakati barabara hizo bado zilikuwa zinaridhisha. Ya 7 ambapo juzi tu tumeanza tena kuweka, tumemleta mkandarasi anakuja kujenga mita 220 kwa gharama za milioni 150 kupitia mfuko wa halmashauri. Lakini mfumo ambayo tulijiwekea sisi wenyewe kwamba tukianza mradi hatupaswi kuhama mpaka tumalize ule mzunguko yote. Kwa hiyo tulivyojipangia ni kwamba lazima tumalize kwanza ile kilomita 1.4 ya kiwango cha zege cha Keko Mwanga, alafu hatimaye tutakuja hapo. Lakini imani niliyokuwa nayo kwa jinsi Chama cha Mapinduzi wilayani na mkoa mnavyoipambania DMDP phase ya pili, tuna imani kwamba kabla hatujamaliza pale DMDP watakuwa wameshaanza ujenzi wa tawi la Magurumbasi A, ambapo barabara zote zinaenda kuboreshwa katika kiwango cha zege. Tunazungumzia DMDP phase ya pili, tunaweza kufahamu labda DMDP phase ya kwanza tulipata nini sisi kama wanakeko. DMDP phase ya kwanza tumefaidika na mfereji wa T9 inayotoka Serengeti kwenda baharini. Mheshimiwa Rais aliidhinisha bilioni 19, ambapo na sisi tumefaidika kilomita 1.3 wa ule mfereji ambao imeongeza thamani za maeneo ya wananchi, lakini pia imerudisha heshima. Maanake kuna watu pale siku 325, siku 365 ya mwaka mzima walikuwa wanaishi ndani ya maji. Lakini kipindi hichi baada ya ile mfereji kupita kama kisiwa, ilikuwa imejitenga kwa Keko Magurumbasi kwa sababu shughuli nyingi za kata zilikuwa huko, na pia viongozi wengi wa mara kwa mara walikuwa wanatoka Keko Magurumbasi. Lakini kwa DMDP phase ya kwanza tulipata ile daraja ya takriban bilioni 1 ambapo sasa imetuunganisha kama mitaa ya Magurumbasi na Keko Mwanga, Na pia imeongeza shughuli za kiuchumi ili watu waweze kuongeza kipato chao. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na imani. Alivyosema katibu wa wilaya, DMDP iko pazuri. Tulivyoahidiwa kwenye halmashauri ni kwamba mwezi wa 4 watakuwa wameshaanza utekelezaji. Kwa hiyo hiyo ni mwezi wa kwanza, na tuna imani kubwa kama hata wakichelewa basi kwenye mwezi wa 5 watakuwa wameshaanza utekelezaji wa soko pamoja na barabara ile ambayo tulisema ya kilomita 2.7. Lakini moja kwa moja katibu, niingie kwenye swala la njia iliyozibwa pale kwa mtendaji. Ile njia pia hatukuziba kwa sababu ya kuwawekea kizingiti wananchi, ni kutokana na mazingira yenyewe, kwa sababu njia ni ndogo na watu walikuwa wengine wanalazimisha kuvusha hata Suzuki Carry, ambapo ilikuwa na bomoa miundombinu ya ofisi ya serikali, lakini pia nyumba ya jirani. Kwanza tuliziba yote, lakini baada ya kusikiliza hoja za wananchi kwamba basi angalau ipatikane njia ya pikipiki, kwa hiyo tukaziba sasa, tukaziba kizege tu katikati ili njia za pikipiki ziendelee kupitika. Lakini bado tukakuta kuna watu wanatembea pale na pikipiki, wanapita na muziki kubwa. Tuna viongozi ndani, wengine tumewapokea kutoka serikali kuu, mtu anapita na pikipiki pale, mwingine anatukana, ameweka muziki ya kimatusi. Kwa hiyo na pale nje tumeweka kabisa bango kwamba hayo ni ofisi za serikali, mnapaswa kupita kwa nidhamu. Tulichoambiwa kuna njia mbili, aidha tufunge ile barabara, aidha watakaopita na matusi wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu matusi ni kosa inayofanana na kosa la jinai. Huwezi kupita na pikipiki unatukana matusi makubwa makubwa, kwa sababu umeshazoea kutukana nyumbani kwako, basi unakuja kutukana uraiani hapo. Ni jambo ambapo hata sisi tunawazoesha jamii. Hapo tuna watoto wa shule wanapita, na kuna jamii ya kesho, viongozi wa kesho wanapita, tunawafundisha kwamba kutoa matusi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tulizingatia hoja hizi na tukasema kwamba tuzuie ile eneo na hata pikipiki sasa kipindi hichi wasiweze kupita, lakini haiwazuii wananchi kutumia ile barabara. Kuna barabara mbadala inapita pale ambapo bado huduma zinaendelea kupatikana. Lakini kutokana na jambo haijafika kwangu leo tu, imeshawahi kufika kwangu kwenye mikutano ya chama za ndani ambapo viongozi wenu, katibu wenu pamoja na mwenyekiti wa tawi, hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa ameshawahi kuleta hiyo changamoto kwenye ofisi zetu kuangalia jinsi tutakavyoitatua. Lakini ndugu katibu, niseme tunajaribu kuleta uwiano kati ya mahitaji ya wananchi, lakini pia utendaji wa kiserikali, kwa sababu mwisho wa siku wananchi ni sisi, lakini hata serikali ipo chini ya Chama cha Mapinduzi ambao bado ni sisi. Kwa lazima tuangalie uwiano kati ya yale ambayo wananchi wanahitaji kwa huduma kwa eneo ile, lakini pia katika utendaji wa kiserikali. Tumeipokea hiyo katibu, kwa maelekezo yako nitairudisha kwenye Ward DC kuangalia tunaweza tukaiboresha vipi, ili tukiwakamata vijana na tukiwatembeza kichapo, tunaomba msilalamike, kwa sababu sheria ya matusi ndiyo polisi wanajua utaratibu ukoje. Au wengine wanatema mate, wanakula tambuu, wanatema mate pale, wakipita kwenye pikipiki wanaona kwamba watapita tu, hawa tutawakamata kama hatimaye tutafungua ile njia ili tuweze kurudisha nidhamu kwenye kata yetu. Jambo la mikopo imeshazungumzwa kabla sijafika, lakini mikopo hali kwenye kata ya Keko haiko vizuri sana. Tuliwatetea viongozi wengi, tuliwatetea wananchi wengi wapate mikopo, lakini wengi wao katika zile vikundi chechefu, kata ya Keko iko imara. Tuna vikundi chechefu wengi ambao wamechukua mikopo lakini wanashindwa kuvirudisha. Kwa hiyo ndugu zangu, huku mfumo itakavyorudishwa, tukiona wanakeko hatupati mikopo ya halmashauri, basi tuna haja ya kujilaumu sisi wenyewe. Na kuna vikundi vingine vina viongozi wa chama kabisa. Hatuwezi sisi kuchukua mikopo ya serikali ambayo unapaswa kurudisha ndani ya miaka miwili, haina riba, haina dhamana. Ni jambo ambayo dunia sisi tumetembea, baadhi yetu tumetembea dunia zingine. Hakuna dunia inatoa mikopo bila riba. Hakuna. Hakuna taasisi ya kiserikali, hakuna taasisi za kifedha, hakuna vyama vya kisiasa dunia mzima ambayo inatoa hela kwa wananchi wake bila riba au bila dhamana. Ni Tanzania pekee tulijaribu kupitia rais wetu Ndugu Samia Suluhu Hassan, tulipitia kwake kuangalia kwamba tuwakwamue wananchi kifedha ili wapewe hizo fedha waweze kuirudisha kwenye mfumo wao na wairudishe kwenye halmashauri ili mtu mwingine aweze kufaidika na jambo hili. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme pia kwa aibu kwamba kata ya Keko ni baadhi ya kata ambao tunadaiwa hela nyingi sana, na baadhi ya viongozi hawapokei simu, baadhi ya hao watu wanaodaiwa wamehama, wengine wametoka kabisa kwenye kata wanajifanya sio wakazi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na changamoto hiyo. Lakini pia ndugu katibu, ulivyokuta hapo tayari kuna madarasa. Hizo madarasa hatujapewa kwa mfumo wa halmashauri. Hizo darasa tulipata hela kutoka kwenye mpango inayoitwa Pochi la Mama. Imetoka kwa rais moja kwa moja, imekuja kwenye kata. Haijatoka kwa rais kuja mkoa, alafu mkoa wakaileta wilaya, alafu wilaya ikaja kata. Imetoka kwa rais Ikulu moja kwa moja kwenye wilaya yetu ya Temeke. Tulipata kata tatu. Ilipata kata ya Kibonde Maji ambayo ni kata ya ndugu yetu Meya, ilipata kata ya Azimio ambayo ni kata ya katibu wa madiwani, lakini ilipata kata ya Keko shilingi milioni 60 kwa ajili ya kufanya maboresho ya madarasa ya shule ya msingi. Kwa hiyo ndugu katibu, tunaomba uchukue salamu zetu za wanakeko. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa taifa ndugu Samia Suluhu Hassan kutuona, ametutambua sisi kama kata ya Keko moja kwa moja, sio kwamba kapitia wilaya wala mkoa. Tumshukuru sana kwa jambo hili na imetusaidia sana, inarudisha heshima kwa wanafunzi. Kuna baadhi ya viongozi walihamisha watoto wao shule ya Keko, akiwemo mwenyekiti wa kata ndugu Pantaleo Banzi. Alimhamisha mtoto wake kuangalia shule haifanyi vizuri, lakini yeye mwenyewe kwa uzalendo na kwa upendo sasa anawarudisha watoto wake kwenye shule ya Keko ili tuendelee kuiboresha na kufanya vizuri kwenye wilaya ya Temeke, lakini hatimaye kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Niseme tunaendesha programu ya lishe ambapo tunawatengenezea chakula wanafunzi kwa fedha ya shilingi 500, ambapo hela nyingine tunafidia sisi wenyewe kwenye shilingi 700. Na tunafanya pia moku za kata ambapo tunapokeaga moku za mkoa, moku za wilaya, na mimi kama diwani natumia mfuko wangu mwenyewe tunaandaa moku za kata kuhakikisha wanafunzi wanazoea mazingira ya mitihani na jinsi ya kusimamia mitihani yao. Lakini pia nisipate kigugumizi.